Ua gari.
Okay, kuna nyingine 2ZZGE.
2ZZ, okay. 2ZZ sasa, if I do recall this properly, sawa.
Yeah.
2ZZ ilikuwa ni kuanzia hii gari hizi zilitoka kipindi cha nani? Ilikuwa ni mwaka 2002, eh? 2002.
Gari.
Honda, kwa sababu 2ZZ ndio engine ya kwanza kuja na VVTi.
Oh, okay.
Yeah. Ambao Toyota alitoa VVTi baada ya Honda kutoa kuanzisha ile VTEC. Ilikuwa ni kwenye KO54 KO54 nafikiri kwenye engine ya Honda.
Honda, eh?
KO54, something like that. Ilikuja na VTEC. Kwa Toyota akasema, "Oh, okay, umekuja na VTEC. Okay, we have VVTi for nini, variable valve timing."
Timing, yeah.
Exactly. Na we all agree kwamba katika teknolojia ambazo zime revolutionize jinsi engine zinafanya kazi ni VVTi.
Yeah, okay, yes.
Umeona? Labda tu kuwapa like a small description ya VVTi watu waweze kuelewa.
Stand.
Exactly. So VVTi inafanyaje kazi? Inaitwa variable valve timing. Kwenye engine block pale, sawa, kuna valves. Sawa, ambazo hizi valves zinakuwa zina control idadi ya mafuta yanayoingia, sawa, idadi ya hewa inayoingia pamoja na hewa inayotoka.
Yeah. Hewa. Yeah.
Sawa, zinakuwa zinafunguka kutokana na stroke gani imekuwa imefanya, sawa. Kwa hiyo ushawahi kusikia kuna gari ambazo zina valve 16.
Okay.
Sawa, valves 16 ina maana gani? Kwamba gari yenye piston 4 na valves 16 ni kwamba kwenye piston moja kuna valves 4.
Yeah.
Sawa, valves mbili ni kwa ajili ya intake, valves mbili ni kwa ajili ya exhaust.
Exhaust. Oh, okay.
Sawa. Kwa sasa VVTi inachokuja kufanya ni nini? Hizi valves zinakuwa zinafunguka na kutoka. Sawa. Piston ikishuka, inaposhuka chini, valves za intake zinatakiwa zifunguke ili tuingize mafuta pamoja na hewa.
Upepo. Yeah.
Sawa, viingie ndani. Sawa. Ile inapokuja kurudi ile valve, piston inapokuja kurudi juu, zile valves zinafunga. Zikifunga kwa maana gani sasa? Ili combustion take place, si ndio?
Ndio.
Combustion inapo take place, pop, mlipuko ule, valves za exhaust zile, sawa, zinafunguka.
Mlipuko.
Kwa ile hewa sasa ya mlipuko sasa ambayo ni carbon dioxide, si ndio? Inatolewa nje. Hapo inaingia kwenye exhaust manifold, exhaust manifold inaingia kwenye exhaust system, inatoka nje.
Exhaust.
Sawa, hapo ni hewa chafu. Kwa hiyo pretty much ndo combustion inapo take place, sawa. Lakini here's the thing, sasa VVTi inachokuja kufanya ni kwamba inakuja kucontrol kufunguka na kufungwa kwa hizi valves. Kwa maana gani? Kwamba mfano kwenye intake stroke, sawa, ile valve ikifunguka muda mrefu, sawa, that means tunaingiza mafuta mengi na hewa nyingi.
Yeah. Hewa nyingi, yeah.
Tukiingiza mafuta mengi na hewa nyingi, that means tunapata combustion kubwa zaidi.
Kubwa zaidi, yeah.
Ambapo tunapata combustion kubwa zaidi, that means it's more power.
Okay.
Ambapo more power inakuja kutranslate kwenye nini? More speed, which is good.
More speed. It's very good. Excellent.
Umeona? Exactly. So here's the thing, sawa. Hivi tena inaweza ina sense tena. Kuna muda inaweza ikafungua kidogo. Hii valve ikafungua kidogo tu, yakaingia mafuta machache sana na hewa chache sana, tukapata combustion ndogo with less power. Sawa, tukipata combustion ndogo with less power, that means tunakuwa hatuna gari inakuwa haijatumia nguvu nyingi. Kama haijatumia nguvu nyingi, that means tunakuwa tumekula mafuta machache. Kwa hiyo umeona ndio maana inaitwa variable valve timing. Kwa hiyo yenyewe inakuwa inaangalia kutokana tu na response yako wewe dereva unavyoendesha. Kwamba huu muda inaweza kafungua mafuta mengi zaidi yakaingia, huu muda inaweza ikafunga mafuta machache yakaingia. Kwa hiyo ni kutokana tu na jinsi ile ECU ilivyokuwa programmed ndio inakuwa na control zile, umeona hizo valves. Kwa sababu hiyo valve nini, variable valve timing ni sensors tu ambazo zimefungwa ambazo zinakuwa
Okay. Oh. Sio manual zinakuwa zenyewe tu.
zina no, yani like, ni sensor ambazo zimekuwa zimefungwa ambazo zinakuwa zina communicate na ECU, ambazo zinakuja ECU inavyokuja kurespond ndio inakuja kudetermine sasa hizi valves zifungue kiasi gani na zifunge kiasi gani. Lakini pretty much nafikiri umeelewa concept nzima inayofanyika, si ndio?
Yeah. Yeah, sana sana.
Kwamba ikifunguka muda mrefu mafuta mengi yanaingia, tunapata more power, muda mwingine na fine inabana, exactly.
Naingia upepo mwingi inabana kidogo.
Kwa hiyo tunakuwa tuna gari ambalo linakuwa lina when power is needed ipo, when power is not needed inatulia.
Ipo. Inatulia.
Na ndio maana magari mengi yenye VVTi watu wanasema kwamba yanasifia kwamba yana consumption nzuri ya mafuta. Ni kwa sababu hiyo hapo.
No, okay.
Sasa hii engine ya 2ZZ nafikiri ndio ilikuwa engine ya kwanza kuja na hii nini ya teknolojia ya VVTi, which is really good kwa sababu teknolojia ya VVTi tumekuja kuona mpaka kwenye engine kubwa kabisa.
Mm.
Umeona za D4D tunaona kuna VVTi, which is nice.
Eh, 4D ya
Kwa yeah, I mean, kwa for that, kwa sababu hiyo engine ndio ilikuwa ya kwanza kuja na VVTi, ndio maana inakuwa ni one of the really best engines za Toyota kuweza kufanya. I have no doubt about it. It's a really good engine.
Kama kuna nyingine Toyota Corolla.